Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia. Unasikiliza kelele ya kuku kule, lakini leo bado tunazingatia masuala ya sungura katika taifa la Kenya. Kuna bingwa ambaye tutazungumza naye kabisa kwa uketo. Asante kwa kukubali kuendelea kutazama kipindi hiki. Tunarejea katika awamu ya pili, tunafanya namna gani? Huyu bingwa yupo hapa kwa ajili yangu. Bingwa, karibu sana, tuzungumze pamoja kuhusiana na hawa sungura. Naomba sana ujieleze kwa kuniambia jina lako. Teremka hapa tu, hamna shida, ili tuzungumze pamoja, tujue inakuwaje kuhusiana na sungura, udaktari wake unafaa kuwa namna gani. Twende kazi.
Karibu sana Bwana Telel. Jina langu ni Dennis Wambogo Irongo, veterinary katika eneo la Juja, that is Kiambu. Karibuni sana kwa Madam Elizabeth Nyambula ambaye ni mkulima wa sungura. Leo ningependa tuzungumzie mawili matatu Bwana Telel kuhusiana na sungura. Sungura ni mnyama ambaye ni one of the small animals, we say domesticated animal. Sungura waweza kumweka kama mnyama wa nyama ama breeder, ukuwe wewe ndiye unazalisha ukiuza watoto ama wakubwa wao. Pia unaweza lisha kwa kuharvest makojo yake. Shauri makojo, siku hizi wakulima wanataka kufanya organic farming ambao wanatumia hiyo makojo kama dawa ya kunyunyuzia mimea yao na pia kuweka kama fertilizer.
Umetaja mengi jina lako vizuri, na kwa kweli ningependa kujua magonjwa ambayo yanakuta huyu sungura katika shamba.
So wakati tunasema sungura hana magonjwa mengi sana, lakini hakosi shauri hata yeye ni mnyama. Namba moja sana yenye wakulima wanapatana nayo ni ugonjwa unaitwa mange. Mange ni inaletwa na external parasites zinaitwa mites. So these mange zina affect ngozi. Ukipatana na hiyo sana sana wale ndume wakati wana mate wao ndio wana transmit hiyo external parasite yenye ina affect normally on the mouth hapa kwa mdomo. So this mange inakaa kama ile dandruff. Sijui kama unajua dandruff ikishika. So hiyo ugonjwa inaitwa mange. Kuna ile dawa tunapea sana sana inakuwa ya kudunga, tunaita dawa fulani ya kudunga inaitwa ivermectin, ambayo unadunga na pia unapaka kwa hiyo sehemu, na pia kuna zile shampoo tunatumia kuosha. Wakulima wa pale mbeleni walikuwa wanapeana ndume, wanaomba dume. Sasa hiyo ndume ndio inasafirisha hiyo ugonjwa. Lakini sasa maeneo kama haya tuko na mandume wetu ambao hatutoi nje ama hatuleti kutoka nje, tunatumia kubreed. Kando na mange pia kuna magonjwa mengine. For example, kuna hiyo ugonjwa ya digestive tract. Ugonjwa mmoja ambao wakulima pia wanapitia for example, wakati huu kuna mvua, chakula nyingi kina unyevunyevu na wakulima wengine hawataki kukata, kwanza itulie i wilt. So ukipea hii sungura hiyo chakula ikiwa very wet inakuwa na bloating. Bloating inapata gas, so ikifura sana, ikifura kwa tumbo inasukuma the diaphragm. Sasa unakuta yule sungura anashindwa na kubreathe, so there is congestion na anazidiwa. Hiyo kuna zile remedies tunasema mkulima akikata nyasi ama ile hay ama ile kitu yote kata kama ni ile sweet potato vines, unawacha kwanza inatulia, ina reduce the moisture content, that is it wilts, then unaipea ikiwa kama imekauka. From there, other than the digestive tract that is brought, kuna ile magonjwa ambayo inaletwa na toxins. Sana sana ni ile chakula ya unga, ile chakula ya pellet ama ile unga. Ile chakula unastahili ku make sure haiguzani na maji ili isivurute ile unyevunyevu ambayo inasaidia kufanya aflatoxin. So ukipea huyu mnyama hiyo chakula iko na aflatoxin, pia ataafektiwa maini na lead to those secondary infections na liver failure leading to the death. So aflatoxin ni kitu ya maana sana, na hiyo una control kwa kuangalia chakula chako, especially that is the pellet. Then kuna pia magonjwa mengine ya digestive tract kama kuna ile tunaita rabbit hemorrhagic disease. So hiyo pia inaletwa na bacteria zenye zinatoa toxins kwa maini. So ini ikiaffectiwa, Bwana Emmanuel, ini unajua ya kwamba ndio ina control mambo mingi na pia damu inaenda hapo kuenda kusafishwa na nini hiyo mambo yote. So ini ikiaffectiwa, huyo mnyama ataenda akiwa amepunguza weight na atakuwa na immunosuppression, making any other bacteria ama fungi ama virus overtaking the immunity of that animal, leading to secondary infections. So ni vizuri sana watu wazingatie mambo ambayo wanafanyia hawa manyama, especially kwa feeding, to ensure that there is no infection in the digestive tract. The other diseases that affect the reproductive and the respiratory duct. Respiratory duct ni ile barabara ya hewa. Sungura sana sana wanashikwa na ugonjwa wa pneumonia, especially these breeds zenye ni the hybrid kama ile tunaita akina the New Zealand na ile ingine tunaita the Chartered.
breed na kuna hii breed nyingine inaitwa Flemish Giant. Hizo breed zenye ni hybrid, mwili yao sio that strong. So once there is exposure to the bacteria causing pneumonia, atashikwa haraka sana. For example, kuna moja inaitwa Pasteurella multocida. It's a bacteria and a protozoan that causes infection the respiratory duct. So once ikishika hiyo, inafanya ikuwe na hiyo pneumonia. So there are ways that we do to prevent such diseases, like now the pneumonia, una make sure there is no predisposing factor kama kunyeshewa, baridi nyingi yenye inaenda direct that leads to stressing this rabbit, leading to immunosuppression, kuzuia hiyo ugonjwa yote. Na pia ikigonjeka, kuna zile dawa tunafanya, tunadunga za kuponya na pia kupunguza makali ya pneumonia. Other than pneumonia, kuna magonjwa ingine inashika the entire body that we call akina snuffles. Snuffles pia inaletwa na hiyo pasteurellosis, ambayo unaona mnyama, that is the rabbit, anakaa tu ametulia bila mambo mingi na there is a lot of hair loss. So those are the signs of those the sniffles na hiyo ugonjwa. So hiyo sign ya kulose hair, manyoya, unastahili ku make sure you do regular deworming after every 3 months. Hautapatana na haya magonjwa yenye ina affect the hiyo ngozi na nini. Because these minyoo ndio zinabeba wana cause hayo magonjwa.
Naam, tuzungumzie pia kuhusiana na masuala ya vaccination. Anafanyeje yeye ili tumpatie matibabu ama chanjo ya kwanza kabisa?
Kuna ugonjwa inaitwa mycomatosis. It is a virus. Pia ina affect ini ya rabbit. So that vaccine is done early around 3 months. That is kale ka kid kakishapata kuweza kukula chakula, tunapea hiyo vaccine kuzuia hiyo virus, especially for the hybrid rabbits.
Tuzungumzie masuala ya vyakula kwa huyu sungura, anabahatika namna gani wakati kuna vyakula vilivyotosha kwake?
Sungura ni kama mnyama ule mwingine wote, lazima akule chakula ambayo itamfanya aweze kukuwa na thirst ya kunywa maji. Shauri maji pia ni muhimu. So when we are feeding, for example, under this farm, wanatumia hay. Hay ni ile nyasi ambayo imekauka, ama tunakata nyasi ile ya shamba tunawacha ikauke so that it is dry when it is feeding it. Once it feeds it, you have seen the jets of the water drinkers. So itaweza kukua na hiyo kiu ya kuweza kukunywa hiyo maji. For example, when we are doing deworming, because we place this dewormer in water, we must feed it with the rabbits with the dry hay and also maybe akina pellets, so that at least the animal can be thirsty. So that we introduce now the water that has the dewormer. So normally when we are feeding, tunaangalia ile nyasi ya hay, na pia we also use the commercial feed, that is pellet. At least a pellet is now, it's a complete meal. Ukiuma ngumi moja hivi, Bwana Emmanuel, ya pellet, ama hiyo kapat kasehemu tu kamoja kako ka cubicle ka pellet, it's a complete meal because it has been made containing crude protein, iko na energy na pia iko na vitamins, minerals, hizo vitu zote. So once that kakitu kamoja, that pallet of the crumbs or the pellet, it's a complete meal. At least the animal is going to be fully fed. From there tunafanya boosting it using multivitamins. Multivitamins is just a normal drug that we give our rabbits. Maybe once in a month tunaiwekea kwa maji kama vile tunawekea kuku, we just place it in water, inakunyia kwa maji just to boost the immunity. The other things that we feed the rabbits ni kama kina sweet potato vines. Sweet potato vines ni mzuri sana because it has a high concentration of crude protein. Na kwa wakati sasa kama huyu Flemish Giant ama wale New Zealand ambao umesikia wamezaa watoto wengi, tunampea sweet potato vines because sweet potato vines inasaidia kutengeneza maziwa mengi so that these kids can obtain that milk that is very thick and very healthy. And also it helps in the wale wenye tunaona wako weak, tunawapea hiyo at least to reboost the growth of these rabbits. So sweet potato vines ni mzuri, na pia kuna zile sweet potato vines zenye tunalima za sungura. The one that is very leafy, that is yenye iko na matawi mingi ndio tunapenda. Kando na feeding na health, pia tunafanya vitu zingine kama breeding. For example, we take that kienyeji rabbit, tuna breed na these hybrids. For example, kama hapa utaona kuna ile tunaita the checkered. Checkered tunaitumia kubreed with the normal akina chinchilla na California, at least to upgrade its quality of meat na pia the ratio of meat to bones. Because at the end of the day, tuna address to the issue of market, and the market maybe ina require nyama mingi, and still the one that give us a lot of kids, that is high kidding rate.
So we do that breeding that is very controlled. At least tunaweza enda tuki grow.
Hayo yote ni maelezo makubwa sana. Angalia, umezungumza Kiingereza kigumu na pia ukatupatia breakdown na ukapatia dalili. Lakini mwisho kabisa, wakati tunazungumza na yule binti mkulima wetu wa utangulizi wa kwanza, akataja kuhusiana na mkojo.
Naam.
Kama daktari wa mifugo, tunakwenda moja kwa moja hadi kule shambani tunanyunyiza, ama kuna procedure kukwepa tena magonjwa kwa yule mkulima? Ni organic namna gani?
Yeah. Sasa katika ku collect hii mkojo, kwanza tumesema kuna zile slanting roof, that is the plastic one tunaweka. Once it is collected, tuna zile gutter. So before aeke kwa bucket, ana sieve. We sieve it so that we can remove these foreign materials kama ile choo ya sasa, zile choo yake. So umeona ni zile balls. Unatoa hiyo choo, then from there we sieve it again with a smaller ama kichungi ambayo iko na mashimo madogo zaidi.
madogo
At least we eliminate all foreign materials. From there, wakati tuna pack kwa mitungi yetu, huyu mkulima mwenye tunauzia ama ule refinery mwenye tunauzia ataenda pia afanye kuchunga tena, because there might be something that might be present, achunge tena. Na pia wakati unanyunyuzia ile mimea yako, hautatumia nyunyuzia direct, lazima udilute depending na area yenye una spray, because this urine, it has ammonia. Shauri ukinyunyuzia ile direct itachoma hiyo mimea, so you dilute like 3 liters to 20 liters of water, at least there is a concentration that is going to fikia ule mmea.
So 3 liters ya mkojo kwa 20 liters.
Yes, Kwa 20 liters, yes. Huyu mkojo namba moja, tunasema ya kwamba it has a herbicidal effect, na pia hii mkojo iko na fertilizer. Badala ya kutumia ile foliar tunanunua huko, ile yenye iko synthetic, it's better you use this organic one because it is very strong.
Bingwa.
Yes.
Nimeshukuru sana, kazi safi umeifanya na kila la heri katika shughuli zako. Umesikiliza, huyu bingwa ni mwerevu sana na anamiminika maarifa, anaelewa kazi yake na bila wasiwasi tumesoma kutoka kwake, na mwishowe akataja kitu kimoja: ukikwenda nyumbani na mkojo wa sungura, nadhifisha kwanza kabla utumie kwa mboga yako na mimea ambayo unapenda kutumia kule shambani. Na raha ikoje kwamba tumefahamu uhai wa sungura muhimu sana, na angalia pia vyakula vyake ili ujaliwe vitungule walio na afya njema. Baadaye utakapokwenda sokoni, basi itakuwa raha kabisa. Tunafuatilia kipindi hiki, lakini kwa sasa tunakwenda mapumzikoni. Tukirejea tutamuona tena yule binti ambaye tulimuoji kwa mara ya kwanza. Tusikilize ana nini shambani, kipi ambacho kilimsukuma awalee mbuzi katika shamba lake. Akinidokezea anasema mtoto wake wakati mmoja alikosa chembechembe fulani katika mwili wake, akaambiwa atafute maziwa ya mbuzi. Atatueleza, usikwende popote, salia na sisi.
Nilianzia kufuga mbuzi hii mwaka Januari, mbuzi wanne, nikaanzia na kike wawili na dume wawili. Na sababu kubwa yenye ilifanya nianzie kuwafuga hao mbuzi wangu ni tulikuwa tunahitaji maziwa, kwa sababu tulikuwa na mtoto wangu ambaye ni second born na alikuwa na shida ya lower calcium na ako na shida ya miguu. Tukaelekezwa na daktari tutafute vitu zenye ziko na calcium ya juu. Kitu ya kwanza tulionelea ni maziwa, na ndio maana tukaamua kufuga mbuzi wa maziwa ambao ni German Alpine, ambao tunaonelea wanatoa maziwa kama 2 liters per day, na kwa saa hii wote wako na mimba, so hatukamui. Kwa sasa tunaona kuna mabadiliko makubwa juu pia ukiangalia maziwa ya mbuzi iko na manufaa mengi. Tukiangazia kuna manufaa hata unapata mtoto ina boost immune, hiyo maziwa ina boost immune, utakuwa unapata watoto hawapati ile shida ya homa sana wakizoea kuikunywa. Pia inaongezea calcium kwa mfupa, inakuwa strong. Na naoneleanga wakunywe moja kwa moja, nikichemsha wanaikunywa hivyo, lakini si kwa kila siku. Utajipata mwingine akikunywa sana, kwa tuseme anakunywa kwa kila siku, anaanza kujikuna kuna, anaanza kutoa zile pimples. So naonelea ukisha siku moja wanakunywa siku ingine.
Kitu ya kwanza kama hata sijatafuta mbuzi wangu, yenye ilikuja kwa ni structure kwanza. Tuliangalia pale tutasetia hii structure yetu, na mbuzi wanatakikana structure yake ikuwe imeinuka, ndio mkojo ikuwe inamwagika chini, dropping zake ziko chini yake, huwa hawachanganyishi na hiyo uchafu yake. Dropping zake zinaanguka chini, mkojo wake unaanguka chini. Na pia ukijenga hii structure yako lazima uache space in, gap in between hizo mbao, ndio inakuwa easy kwa droppings kuanguka, usiwe na kazi ngumu ya kushinda ukifagia ndani. Sasa zikimweka chini tunafagia, na huwa inatakikana mbuzi wako akae wa safi, so tunafagia kwa kila siku. Nilianza na dume wawili na kike wawili, na juu ya kuondokea hiyo inbreeding nilikuwa nataka sasa, for example, tupatie hii dume A saviwe na ule dume A mwenzake. So kwa huu mwingine nitasaviwe na yule dume wa pili. So kwa watoto hawa wa kike B, tuiseme tuite kike B. Kwa hiyo kwa watoto hawa wa kike B wanaweza saviwa na watoto wa kike A. So ukipata una serve dume moja kwa wote wa kike wote wawili utumie dume moja, unaweza kuwa unajipata uko na inbreeding. Kwa chakula tuko na time, kwa tunaanzia asubuhi 6. Nawapea chakula ya duka, tunapea dairy meal na tunapea maize germ. Kwa kike tunapea dairy cubes. Tunaweka kikombe moja asubuhi na tuna mix, kwa kike tuna mix dairy cubes na maize germ kikombe moja, then tunaweka chumvi kijiko moja. Kwa dume tunawapea maize germ vikombe viwili na chumvi. Then wakisha kula hiyo 6 na naingia ndani kufagia, natoa uchafu yote. Then hapo saa 2, saa 1:30 hapo nawapea maji kwanza, wana relax kidogo. Then narudi saa 4 kuwapea chakula. Kama nitaanza na hay, nawaanzia na hay. Then after wakikaa saa 5:30, saa 6 nawapea maji. Then tunarudi saa 8 ndio tunawapea chakula tena. Then kutoka hapo after saa 8 tunawapea wakati wa kupumzika hadi saa 10 ndio tunawekea maji, na pia ikakaa tunawapea chakula tena ya duka, ile dairy meal na cubes. Kwa chumvi tulianzia na kuhangia blocks, tukaona kwa blocks hawa nini vizuri, huwa halambi vizuri. Tukaenda kwa hii ya magandi. Tukienda kwa upande wa kuku, kuku wangu niliwaanzia wakiwa day 1, nikaweka kwa brooder, tukapelekana nao tukawapea dawa. Tulianzia na kuku 200, tukiwa vifaranga 200. Tukaanzia nao tukawalea, saa hii wako tukawapea chakula, tukaenda tukatoka kwa chick mash na starter crops, na tukakuja kwa kuwapewa growers. After growers tukakuja saa hii tumefika kwa layers. Saa hii kuku wangu wako ni wa kutaga mayai, na kuku wenye nalea ni kuna improve kienyeji, niko na Sasso na niko na Kroiler, nimemix na kienyeji pure, nimemix hivyo. Lengo langu kubwa nilichanganya kienyeji kwanza, kienyeji pure, juu sikuwa nataka kwenda kununua tena wale vifaranga. Nikaonelea nichanganyike kienyeji pure ndio itakuwa inaniangulia mayai napata vifaranga wengine sasa. Then kwa siku napata tray 2 za mayai, na jogoo wako 15 jogoos. Kwa kila chumba nimegawanyisha kuku. Structure niko na layers 8. So kwa kila chumba ya kuku na nimegawanyisha jogoo wawili, kike 7. Wakati unasanya mayai, unafaa uzingatie usafi sana. Mikono yako isiwe na mafuta. Unafaa kwanza uoge, mikono yako isiwe na mafuta. Juu yale mayai unaweza pia uza ya kuanguliwa. Then mayai yako venye tu unapea kuku yako chakula mapema, ndio kuku zako zinataga mayai mapema. So mimi kwangu naanzia saa 2, una make sure unakaa ukiangalia mayai juu utapata kuku wengine wanakula hayo mayai, so itakuwa ni hasara kwako. Ukianza lazima ustruggle kutafuta customer. Lakini we mwenyewe pahali unaishi, nilianza pahali mimi naishi, nikajitafutia, naenda kwa duka, unawaambia nauza mayai, naweza kuuzia ya kuuza. Unaendelea hivyo kwa wenye wanaangulisha hizo vifaranga, unawaambia uko na mayai, pia wanaweza kupromote wauzie. Then pia kwa online tunatafuta customer pia online. Yai moja kwa saa hii tunaiuza shilingi 25. Kwa soko kwa saa hii tunaonelea iko vizuri, na tukiendelea hivyo mbeleni tunaonelea tutaongezea kuku na tukue na wengi, na pia tukue tunalisha tunakuza biashara yetu Na mayai kwa wingi ndio tupate customer wengi.
Mami, tumesafiri na wewe, umetueleza kuanzia sungura, tukaangalia mbuzi, kisha tukakwenda kwa kuku. Ni kipi ambacho kinakupa moyo sana usife moyo katika shughuli zako hizi?
Tukikuja kwa ufugaji wa kuku, wa mbuzi na sungura, sometimes unasikianga kama utakufa moyo, lakini kila siku ukiamka lazima ujiambie tia bidii, manake kesho itakuwa mzuri, hujui kesho. Hiyo ndio kwanza tunaangalia kesho itakuwa aje, na ndio maana nikiamka kila asubuhi najipea nguvu, haitakuwa kama jana.
Nashukuru sana na asante kwa kazi ambayo unaifanya na kutakia kila laheri. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema mtoto wako, na baadaye akija hapa afahamu fika kwamba yule mbuzi ndiye aliyempatia nafasi ya maziwa na baadaye akapata mifupa imara. Bila shaka tunakushukuru kwako mtazamaji kwa kutufuatilia tangu tulivyozindua kipindi hiki. Wakati ule tumezungumza naye kuhusiana na sungura, katikati tukakuta bingwa moja njori njori sana, mrefu kusema hivyo, anafahamu kazi yake katika shughuli za matibabu kwa sungura, na baadaye tumesikiliza hadithi yake kwamba uimara wake katika shughuli za shambani ni kutokana na mtoto wake ambaye alikutwa na ule ugonjwa ambao unakumba sana, weakness ya mifupa, lakini baadaye uimara wake umeonekana kutokana na maziwa ya mbuzi. Bila shaka na kushukuru wewe kwa kutufuatilia. Yule bingwa ambaye amesimama nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo hayo kutoka shambani, namshukuru pia yule bingwa ambaye ametusafirisha hapa, asante sana, na vile vile wale ambao wanahakikisha shughuli zinakwenda hewani kule studioni, asanteni sana, na kwako mtazamaji kwa kuketi kutufuatilia, nashukuru sana nikisema hivi, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.